Tukianza kuzizungumzia au kuzitaja hit songs zinazotamba ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hatuwezi kuiacha nyimbo ya Kwangwaru ya Diamond Platnumz na Harmonize. Ni moja ya hit song ambazo kwa sasa hivi zinakimbiza ile balaa. Na siku ya leo katika video hii ningependa kufanya kama review ya beats hii ya nyimbo ya Kwangwaru iliyotengenezwa na producer Liza kutoka WCB pale. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine naweza nikaa nimekosea baadhi ya vitu kwa sababu tunavyofanya review hatuwezi kuzungumzia au siwezi kuonyesha vitu vyote katika usawa, kwa sababu producer aliyopiga na sikio lake na mimi producer ambaye nafanya review na sikio langu. Nakumbuka naendelea kusisitiza kwamba video hii ni kwa lengo tu la kuelimisha na si vinginevyo. Kitu cha kwanza ni beat fulani hivi ambayo iko heavy, lakini imepigwa kwa haraka haraka. Nilipokuwa naisikiliza nilikuwa naisikia ni vitu vichache sana ambavyo vimepigwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kiki zake zilivyopigwa ni simple, zinaenda hivi, unaona kama hivyo. Haya, akatoka hapo akaja akapiga bass fulani hivi, ambapo bass hii inapatikana kwenye Nexus. Ukienda kwenye Nexus, bass inaitwa Basic Soul. Inaweza ikawa sio hii, lakini kwa namna fulani hivi inalingana. Kwa hiyo inaitwa hiyo Basic Soul Nexus, ambako mpigo wake tu ni wa kawaida, tunaweza ukaona kama hivyo. Okay, kama hivyo unavyoweza kuona. Kingine ni hizi string zipo kwenye unaitwa soul strings, zipo kwenye M1. Kingine ni bass kama hiyo tu, inaenda tu hivyo kama hivyo, umeona. Kingine ni hii Nexus, tena bass nyingine ni bass hii inaitwa Dark Roll Bass 2. Kingine ni marimba haya yanavyopigwa, unaona kama hivyo, unaweza kuona kama hivyo. Okay, kingine ni hii nani ya ile roll pale beat inaposimama pale kuna kide kinapiga. Na hii ni super quarter step. Ukienda tu kwenye ambient set ya drum kits. Kingine ni tu hizi string tu hizi kama string fulani, unaona. Kingine ni guitar. Ili guitar lipo kwenye Nexus. Ukienda kwenye Nexus kuna sehemu imeandikwa XP Guitars ambayo nikienda kwenye jazz guitar theme, ndo nimeona inafanana na kile alichokipiga Liza kwenye beats. Sina uhakika kama ni hii au alipiga vipi, lakini hii ndo nimeona kidogo velocity yake na the way kinavyo sound vinafanana. Kingine ni clap tu, hii unaiwekea reverb kama hivyo, maana ukienda kwenye mixer huku unaweza ukaona clap nimeiwekea reverb, na hii reverb nikaenda nikaweka large hall, kwa hiyo inaweza ka sound kama hivyo.
Kingine ya ndivyo vitu tu hivyo ambavyo vilivyopigwa ambavyo unaona vinafanana kwa beat. Kuja kwenye kupanga, utakuwa unaisikiliza wimbo then unapanga, kwa hiyo inaenda. Okay, kama una swali, maoni, mapendekezo, usisahau kuniandikia katika sehemu ya comments. Usisahau kushare video hii, lakini pia unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa unataarifiwa pale tu ninapoposti video zangu. Nakumbuka naendelea kusisitiza video hizi ni kwa lengo tu la kuelimishana na si vinginevyo. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine.